Huku wengi wakiendelea kufariki njaa, kuna wale ambao wamekuwa wakipanga kujinufaisha na janga la ukame lililokumba nchi. Mifuko 210 ya chakula cha msaada kilichokusudiwa kuwanufaisha waathiriwa wa njaa kikipatikana kwenye mikono ya washukiwa wawili huko Kawangware. Maafisa wa polisi wakishuku chakula hicho kilikuwa kimepangwa kuuzwa na washukiwa licha ya kuwa na chapa ya serikali kudhihirisha kuwa ni chakula cha msaada. Chakula hicho kikidaiwa kupakiwa kwenye mifuko nyingine isiyo na alama ya serikali jana jioni katika eneo la viwandani hapa jijini Nairobi. Na huku mpango wa kuchangisha fedha wa Kenyans for Kenya ukiendelea, wabunge na wafanyikazi wa bunge wametoa mchango wa shilingi bilioni 8.3 kufadhili ununuzi wa chakula cha msaada kwa walioathirika.
We want to be part of the effort to put in place long-term measures so that Kenyans produce enough food to feed themselves and perhaps even feed the rest of the world.
Hata hivyo, wakikashifu serikali na haswa wizara husika wakidai kuwa kutokana na uzembe wao na kutotilia maanani sera mwafaka, Wakenya wanaendelea kufariki kutokana na njaa.
The only explanation there may be for the kind of predicament that we have, the situation that we are now facing, would be that somebody somewhere is sleeping on the job.
Wakitaka uwajibikaji katika matumizi ya shilingi bilioni 14 zilizotolewa kukabiliana na janga hili.
I will not be surprised if the 1 billion is going to have a better effect than the 14 billion that the central government managed fund. This is a challenge to the central government. The problem is not that we do not have sufficient resources or we do not have sufficient money allocated for these interventions. The problem is how much of that which is allocated gets to the people.
Kufikia sasa zaidi ya shilingi nusu bilioni zimechangishwa katika mpango huo wa Kenyans for Kenya. Esther Kahumbi, KTN Leo.